Asante. Mimi kwa jina naitwa Himidi Ramadhani Twins. Nipo katika kijiji cha Shilanga, kata ya Ihanda, nikiwakilisha kero yetu kwa vijiji vinne: Shilanga, Ihanda, Majengo na Hasiketwa. Mwaka 2016 TANROADS walikuja katika kijiji chetu wakachukua makazi yetu na nyumba zetu na viwanja vyetu, wakaahidi ya kwamba tutawapa fidia. Tulipoendelea kuwadai ikafika mwaka 2020.
Mzee, tuokoe muda.
Naam.
Shida ni nini?
Shida ni fidia, tunaomba fidia kwa kuchukua makazi yetu.
Watu gani? Watu gani mnaodai fidia?
TANROADS
Hata njoo ulipe fidia. Hao hapo kuna microphone hapo. Simama hapo hapo tujibu.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli eneo la Ihanda ni sehemu ambayo imefanyiwa fidia, lakini ni mradi ambao ni wa kitaifa, tunategemea ujengwe kwa ajili ya kusolve matatizo ambayo yako Tunduma. Fidia za wananchi hao tayari tumeshawa identify na tumezipeleka serikalini kwa ajili ya
Tangu lini?
tumepeleka mwezi wa 10 mwaka jana, na mwezi wa 10 mthamini mkuu wa serikali amepitisha fidia hizo
Mwaka gani? Mwezi wa 10 mwaka jana.
mwaka jana.
Mzee, wewe unadai tangu lini?
tangu 2016.
Kwa tangu 2016 ilikuwa ofisini kwenu, mwaka jana mwezi wa 10 ndio umepeleka. Baada ya miaka mingapi?
Hapana, swala wananchi wa Ihanda walifanyiwa fidia miaka ya nyuma, na baada ya kusitishwa ile fidia, kwa mujibu wa sheria ya uthamini inaelekeza fidia zile zikishapita muda wake zinarudiwa upya, na zikisharudiwa upya zimerudiwa mwaka jana,
Wamerudia upya. Walikuwa wameshafidiwa wakati mnarudia au hawajafidiwa?
walikuwa hawajafidiwa. Kwa hiyo
Lakini si umesema kwenye maelezo yako walifidiwa.
tathmini ilifanyika
Mzee, nina masikio mawili.
na
Umesema walishafidiwa.
eneo la Ihanda halijawahi kufidiwa. Walifanyiwa tathmini mwaka 2016.
Au mimi nasikiaga vibaya eh?
Hivi sawa?
Kwani yeye mmesikiaje?
Hivyo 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 hivyo.
Brother, umekunywa chai asubuhi?
Nimekunywa chai asubuhi, naomba nitoe maelezo kwa kama ifuatavyo. Eneo la Ihanda, maelezo yangu ni kwamba
Tuko tayari kupokea maelekezo mzee. Haya, lini mtawalipa?
fidia zile zimepelekwa Wizara ya Fedha.
Sisi hatujui hao Wizara ya Fedha. Kwani tunamjua nani kule sisi? Eti mzee, wewe una ndugu Wizara ya Fedha?
Naam. Naam.
Una ndugu yako Wizara ya Fedha?
Sina hata mmoja.
Sasa sisi tunawajuaje sisi?
Haiwezekani. Atuambie hapa hapa.
Sisi hatuwajui, wewe tuambie lini mnalipa?
Naomba nichukue niseme kwamba mara fedha zitakavyoingia kutoka, tunategemea muda wowote zile fedha ziweze kuingia.
Mara kutoka lini sasa? Muda wowote usiokuwa na muda. Kweli wewe mshahara unaingiaga muda wote? Si unajua mwisho wa mwezi?
Mheshimiwa
Yaani hawa maana yake tangu 2016 hawafanyi maendelezo, hawafanyi kazi yoyote, wanasubiri pesa yao.
Sawa sawa sawa.
Unasema muda wowote, muda wowote ni upi?
Mheshimiwa Mwenezi, naomba nilichukue pia sasa, tutaenda kuwasiliana nao.
Wapo hapa. Unaweza kuwasiliana nao wapi? Wamekuja leo kwenye chama, wamekata rufaa. Wako hapa.
Mheshimiwa Mwenezi, naomba niombe nichukue nafasi hii kumkaribisha naibu waziri aweze kulitolea ufafanuzi.
Nani?
Yeye mwenyewe.
Wewe si unalipwa mshahara kwa hiyo kazi? Huwa mnagawana naye?
Mshahara wako wa kazi yako unagawana naye? Kwa hiyo sisi tukitaka kupata majibu sahihi tumtafute naibu waziri. Wewe unafanya kazi gani?
Mheshimiwa Mwenezi, lile eneo bado wanalitumia.
Ni hivi.
Ndio.
Lini wanalipwa?
Niweze kutoa taarifa ambayo imekamilika vizuri kwa niaba ya serikali.
Kwa hiyo umekuja huna taarifa iliyokamilika.
Swala la hili liko wizarani na
Una majibu ipi taarifa ulionayo iliyokamilika?
taarifa nilionayo ni kwamba hadi sasa fidia na vitabu vya fidia vyote vimeshapelekwa Wizara ya Fedha na tunatarajia muda wote zile pesa ziweze kurudi kutuma kwetu tuweze kulipa wananchi hao. Na kwa
2016,
fidia zile zime.
2016 mpaka 2023 mwezi wa 10 mkakamilisha tena mkapeleka kama tangu 2016 mpaka 2023 miaka 9 hamjawalipa. Sasa hivi unaongelea mmepeleka, mtachukua miaka mingapi tena ili hao wananchi wategemee kupata hela yao?
Mheshimiwa Mwenezi, Waziri wa Ujenzi yuko hapa, naomba sasa tuweze kupata majibu ya serikali kwa ajili ya wananchi hao.
Kwani wewe unafanya kazi ya nini? Sio ya serikali?
Mheshimiwa Mwenezi, ni kwamba baada ya tathmini,
Yaani wewe ni mtumishi wa nini?
Mheshimiwa Mwenezi
Ngoja. Hili eneo wewe una cheo gani?
ni meneja wa mkoa wa TANROADS.
Hivi naibu waziri, naomba mnisikize kidogo. Naibu waziri, kama meneja wako wa TANROADS anashindwa kunipa jibu mimi, huyu mwananchi akienda ofisini anafukuzwa? Kama yeye ndio bosi wa mkoa na ndio msimamizi wa mambo yote, kujua barabara ipi inajengwa, pesa gani imetengwa, kuna mgogoro gani kwenye barabara, wangapi wana haki ya kulipwa, hana majibu. Asingekuwepo naibu waziri tungefanyaje kwa mfano?
Mheshimiwa Mwenezi, ni kwamba
Ngoja jibu swali. Asingekuwepo naye mkimbilia tungefanyaje? Kwa nini naibu waziri awe na taarifa ya nchi nzima, wewe usiwe na taarifa ya mkoa?
taarifa ya mkoa nimetoa nikasema fidia
Swali letu hapa, tumekaa tangu 2000 na ngapi mpaka 2000 na ngapi? 24, miaka mingapi hapo? Ni 6 9.
kwa mujibu wa sheria ya fidia, wananchi hawa fidia yao imerudiwa mwaka 2023.
Kwa nini imerudiwa?
Imerudiwa ili kuuisha kwa mujibu wa sheria iweze kulingana
Kwa nini imerudiwa? Kwa hiyo haya, zile pesa zetu mlizofanya tathmini mkala mkalipana posho ya 2016 ziko wapi? Mlifanya kazi bure?
kwa mujibu wa hii tathmini ilivyofanyika, alifanya consultant na baada ya consultant kumaliza
Consultant alilipwa kulipwa? Alifanya bure? Fedha yetu walipa kodi tuliofanya, mkafanya tathmini, mkalipwa, imeenda bure?
haijaenda bure. Mheshimiwa Mneki,
Si imefanya tena 2023.
ni kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano.
Kwa nini aliagiza? Kwa nini aliagiza?
Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano alitoa maelekezo kwamba eneo lile kama fidia imechelewa, wananchi,
Kwa hiyo kumbe unajua fidia imechelewa.
ni kweli fidia ilichelewa.
Kwa nini ilichelewa?
Ilichelewa kwa sababu ya kibajeti kutoka wizarani.
Haya, kwa hiyo wananchi walikuwa wanafanyaje kipindi fidia imechelewa?
Baada ya kuwa wamesitisha ile fidia,
Walichukua muda gani kusitisha ile fidia?
walielekezwa waendelee na matumizi.
Walichukua muda gani kusitisha hiyo fidia?
Walichukua muda wa, kwa sababu
Walichukua muda gani?
tamko la Mheshimiwa Rais litoka 2019,
Muda mzee
muda wa fidia, kwa sababu ile ilikuwa inafanyika study ambayo
wa kusitisha hiyo fidia.
Mheshimiwa Mneki, ni kwamba ile eneo la Ihanda tayari wakati ametuma consultant alikuwa akifanya study kuona kama yule mradi unaweza kutekeleza.
Blaza, kwenye mikutano yetu hawa wananchi wote hawataki habari ya mchakato, hawataki habari ya mpango, hawataki habari ya wanataka kujua lini pesa yao inalipwa.
Fedha hizo zitatoka mara baada ya kufika kwetu, tutaweza kuwalipa mara moja. Lakini
Sasa hiyo mara na kufika ni lini? Kwa hiyo hata una matumaini hapo ulipo. Basi ngoja, huu mwezi wa ngapi?
Huu ni mwezi wa tatu toka tumepeleka,
Huu mwezi wa ngapi?
ni mwezi wa kwanza,
Wa kwanza huu.
mwezi wa pili.
Mbozi oye! Mwezi wa kwanza oye! Mzee.
Huu ni mwezi wa pili na tunatarajia ndani ya
Haya, mwezi wa kwanza umepokea mshahara.
ndio.
Mwezi wa 12 mwaka 2023 umepokea mshahara.
Ndio mheshimiwa.
Mwezi wa tatu utapokea mshahara.
Ndio mheshimiwa.
Sawa. Kama wewe unajua lini unapokea mshahara, kwa nini usijue matokeo ya huo mshahara ni kuwa na majibu ya hao wananchi?
Majibu ya wananchi tunayo na tumekaa nayo vikao.
Nipe lini?
Tunatarajia zile fedha ziingie.
Matarajio imekuwa mvua hii.
Niombe kuchukua fursa hii kabla ya kufika mwezi wa tano, zile fedha tutakuwa tumeshawasiliana na wale wananchi, lakini pia na wizara tutakuwa tumeshawasiliana nayo kujua zinafika lini tuweze.
Kwa hiyo sasa hivi wananchi hamjawasiliana nao na wizara hamjawasiliana nayo.
Wananchi tumewasiliana nao na wizara tumewasiliana nayo.
Tupe majibu ya wizara ni lini?
Wizara wamepeleka fedha, Wizara ya Fedha kwa ajili, Wizara ya Ujenzi wamepeleka fedha Wizara ya Fedha.
Wizara amepeleka fedha, wizara ya fedha. Wazee, wizara ya fedha imepeleka fedha wizara ya fedha. Kwa hiyo subirini wizara ya fedha ipeleke fedha kwenye wizara ya fedha. Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba majibu.
Mheshimiwa Mwenezi Taifa, naomba tu nitoe ufafanuzi ama majibu kwa waathirika wa mradi wa Iboya ambacho kitakuwa ni kituo cha ukaguzi na mizani pale Ihanda. Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli kwamba tuna mpango wa kujenga kituo cha ukaguzi pale Ihanda ambacho kilitakiwa kianze kujengwa mwaka 2016 na tathmini ilifanyika. Lakini kutokana na sababu ya kibajeti serikali haikuanza mradi, na aliyekuwa rais wa awamu ya tano alitoa maelekezo kwa kuwa hatuko tayari na wananchi hawa hatuwezi tukazuia maeneo yao, waendelee kuyaendeleza mpaka serikali itakapokuwa tayari kulitumia na kulichukua. Na katika kipindi hicho tathmini iliyofanyika ilipatikana bilioni 3.1. Mwaka jana, kwa sababu hatuwezi tukatumia zile tathmini na watu wameendelea na maendelezo, tumefanya tena tathmini na zimepatikana bilioni 4.8 kama fidia kwa wananchi ambao watapisha ujenzi katika hilo eneo ambalo lina vijiji vinne. Tunavyoongea katika mkoa wa Songwe, moja ya mradi ambao tayari wataalamu wako mkoani ni barabara hii pamoja na hicho kituo cha Iboya hapo kijiji cha Ihanda na barabara ya mkoa wa Songwe, ili tuweze kutangaza. Na sisi kama wizara, kabla ya kuanza mradi lazima tuwe tumewalipa wananchi hao, kwa sababu tayari wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi, na tunategemea mwishoni mwa mwezi huu ama mwanzo wa mwezi wa tatu tutakuwa tumetangaza mradi, na pengine kufikia mwezi wa tano tutakuwa tumewalipa, kwa sababu tayari imeshapitishwa na mthamini mkuu wa serikali Hiyo shilingi fidia ya bilioni 4.8. Kwa hiyo tunategemea kabla ya kuanza mradi tutawalipa kwanza ndo tuanze mradi. Asante Mheshimiwa Mwenezi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kabla hujaondoka, kama mthamini mkuu kapitisha 2023 mwezi wa 10, unaweza ukarejea kwenye sheria ya ulipaji na uthaminishaji, baada ya miezi 6 nini kinatokea?
Kama tutakuwa bado, manake tutakiwa turudie tena kufanya uthamini
Na kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 5 mtakuwa mko ndani ya miezi 6 au imezidi?
kwa mujibu wa, kwa sababu tathmini baada ya kupeleka tunategemea kwamba, ndio maana nimesema kuanzia mwezi wa 4
Swali, mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwezi wa 5 mwaka huu tutakuwa ndani ya miezi 6 au tumezidi?
tutakuwa tumezidi. Mheshimiwa Mwenezi,
Kwa hiyo tutaenda kwenye uthamini mwingine.
tutalipa, lakini kama kutakuwa na ongezeko la thamani wananchi wanaweza wakarezi hiyo kwere.
Sheria inasemaje?
Sheria inasema turudie kufanya tathmini.
Hamuoni kuchelewa kuwalipa ni kuongeza mzigo kwa serikali?
Ni kweli tunatambua hilo, lakini sisi tunatema kwa sababu sisi kama wizara, Mheshimiwa Mwenezi, hela zikipatikana hata leo tunawalipa. Kwa hiyo tunachotegemea sisi ni kuendelea kuwasiliana na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili waweze kukamilisha hilo zoezi, sisi tuweze kuwalipa. Kwa hiyo kama sisi wizara tayari,
Mimi nakumbuka nilikuwa na kaka yangu mmoja, alikuwa waziri. Kaka yangu sana nampenda na wewe unamjua. Yeye alikuwa akienda Wizara ya Fedha, yuko tayari kutuangana ngumi na waziri wa fedha ili wizara yake mambo yake yafanye nini? Yaende. Akienda pale waziri wa fedha anamwambia, unajua kuna mradi wa elimu, unajua. Anasema mimi inanihusu nini? Mimi ni waziri wa hii wizara. Nataka pesa nikatimize nilichotumwa na rais. Kipo kwenye bajeti, hakipo? Kipo, nipe. Sasa tunahitaji kuwa na mafaita wa kupigania wizara zao. Kwa maana mimi sikiliza, hii inazidi kuongeza mzigo kwa nchi. Nazidi kuleta chuki kwa wananchi. Leta hela yangu. Iko kwenye mpango, haipo? Ipo, leta. Sasa wewe ukifika pale usiwe na wewe ndio waziri wa fedha unasema unajua kuna afya, kuna elimu, kuna maji, tuna mambo mengi, kuna safari za viongozi. Ila kuhusu nini wewe wa ujenzi?
Mheshimiwa Mwenezi, mimi naomba nichukue hayo yawe kama ni maelekezo.
Yaani wewe mwambie na waziri twende tukapiganie bajeti yetu ili tusiwe, kwa sababu ikipita tena muda anaweza akatokea hapo mwanasheria akawarubuni wananchi, tukajikuta mzigo unaongezeka.
Mheshimiwa Mwenyezi,
Kwa nini? Fikiria tumetoka kwenye bilioni 3 sasa tuko kwenye bilioni 4. Hizo zote ni kodi zetu. Haya mzee.
nimepokea Mwenezi wa Taifa.
Haya jamani, nimalizie.